Ni leo saa ngapi? Not time, not time.
Saa 3
3:30 asubuhi.
muda wa saa 3:30 au na robo walikuja vijana wakasema nyuma kuna chuma hapa kwenye bagadi kimewekwa, hebu kajaribu kukiangalia. Kuja ukiangalia nikaona, nikahisi kwamba sio kitu kizuri. Nikawapigia simu polisi, hawakuchukua muda, wakaja mara moja. Walipokuja kuangalia wakasema hapana, ni kitu hatari.
Okay, labda nikuulize swali kidogo. Kwanza jina lako si unaitwa nani?
Naitwa Bwana Michael Jacob.
Bwana Michael Jacob. Eh? Mimi naitwa Meja Lubuva. Nisije nikawa nakuuliza swali jibu alafu nakuuliza jina alafu la kwangu ulijui. Sasa wewe ni mfanyabiashara wa scrap? Hapana.
Mimi niko mashine hapa.
Uko machine hizo.
Niko kwenye mashine hapa.
Upewa tu information na vitu.
Yaani nyuma ya nyumba hii kwenye jengo hili hili.
Jengo hili hapa. Naambiwa hapo nyuma kwako kuna kitu, kuna mzigo, hebu nenda kauangalie.
Labda mimi kuuliza swali moja kwamba hii ni njia inapitika?
Njia kubwa mno inapitika.
Inapitika kila siku.
Tayari taarifa nilijaribu kupeleleza, nikaambiwa kwamba kuna kijana alipakia kwenye baskeli akawa anapita kwenye sehemu zinazouza vyuma chakavu, lakini wote walikataa kununua.
Aha.
Kwa hiyo nadhani katika kuangalia akiweke wapi sasa, ndio akaamua kupetuka hapa. Nasikia alipita jioni sana, usiku kwenye saa 1 jana
Jana.
Anafahamika wewe kijana?
hapa.
Hafahamiki.
Nimejaribu kuuliza, wanasema ni mgeni
Okay.
Okay.
That's fine. Hata kwa jina hajulikani.
hapa.
Au sio, yani maana sio mwenyeji wa maeneo haya.
Nahisi sio mwenyeji, kwa sababu nimejaribu kuuliza vizuri tu.
Labda swali jingine kama hapa jirani kuna jamaa ananunua wanauza maspare hapa jirani hapa.
Kuna sehemu wanauza vyuma hapo jirani.
Wanaua wananunua.
Na basi nafikiri ndio sababu.
Hmm?
Amesema kama imefika huko
Sawa.
basi umeshamwandika jina lake tayari. Na yeye ameandika msasa.
Naandika
Sasa
hapa. Una mtu mtaa gani?
yuko mwenyekiti wa serikali, yuko katibu mtendaji Mandazi Road,
Huu ni mtaa gani? Andika mtaa. Mandazi Road,
bonde la Mpunga, yuko sana bonde la
Bonde la Mpunga.